Hello good people, karibuni sana guys. First I want to thank you for the love, for the support. Guys, we are road to 10K followers. Guys, nawapenda sana. Wadaku, acheni tu tukae pamoja, but niliwaambia pia tukichapa udaku, acheni tukue tunaongea mambo ya maana, mambo yenye itakuwa inatusaidia in this life. So kuna this jamaa ana trend sana pale TikTok, anaitwa Parvin Sigei and sisemi ni jamaa mdogo, anaonekana ni mwanaume mwenye ako na miaka yake, he's around 50 years guys, and it's sad. Mi nasemanga ukiona mwanaume akilia jua amefinywa paripo, yani amefinywa vizuri sana. So this man alikuwa journalist wa Chamgei FM, former journalist na alikuja kwa mtandao na akaelezea kuwa ana regret sana vile alioa bibi yake cause alikuwa amekanywa and now he have gone through a lot. Anasema for one year, kwa mwaka mmoja amekuwa akipitia machungu sana, such that alipata stress mpaka akafikia kuchoma nyumba ya mwanamke mwenye alikuwa ameoa, his wife. Yeah, so guys, nimewaambia acheni tukue hapa tukiongeleshana cause watu wengi wanapitia sana hapa nchini and guys, sisi lazima tusaidiane sisi kwa sisi cause tukisema mtu mwingine atakuja kutusaidia, hakuna mtu atakuja kutusaidia. You know that man have been in depression mpaka imemfikisha mahali amefika kufanya hiyo kitendo. And guys, acheni niwaambie kitu moja nawaambianga, let's be a brother keeper. Huyo mtu mwenye uko na yeye ama huyo mtu mwenye ako karibu na wewe, huyo mtoto wako uko karibu na yeye, huyo jirani yako uko karibu na yeye, huyo rafiki yako uko karibu na wewe, eh? Ukimwangalia tu hivi uone kuna something have really really changed in his life or in her life, ah? Do you try to know? Yani huwa kizungu nayo huwa unajaribu at least kumuuliza, ai, naona maisha yako imechange guys. Na let me tell you, acheni niwaambie mambo zingine unaweza fanya kwa hii life, naye Mungu akiwa mbinguni, yani tu atakuwa anakuangalia hivi anasema okay, TNC Kenya alifanya hii kitu and I have to bless her no matter what. Cause guys, acheni niwaambie hakuna kitu poa kama unaona mwenzako ama mtu mwenye ako karibu na yeye maybe he's suffering, ako in depression, maybe anaumia na unataka kujua what is really happening. Watu wengine acheni niwaambie, si ati hata wanataka pesa. Watu wengine wako na pesa, wako na magari, wako na manyumba, but what they have, they are really really going through. Wanataka tu wapate mtu mwenye atawasikiza, watoe kitu yenye iko kwa roho yao, waongee, ndio ile mzigo itoke. Na the moment wamekosa ule mtu, maybe wanaweza kaa na yeye chini na huo mtu awasikize na watoe ile mzigo, hawa watu huenda to depression, na hiyo ina lead up ile kuweka mawazo, yani mtu unakaa chini unawaza hii, unakusanya hii, unaongezea. Unaona venye sasa huyu jamaa anasema ile kitu yenye imemkua pale ikimkula, amepata stress za bibi yake, alafu kuna stress zingine pale zinamchapa kabisa. Anasema I wish I knew nilisikiza familia yangu, because familia yangu ilisema nisifanye nini, nisioe. So kama huyu jamaa maybe angekuwa na mtu mwenye ako pale maybe amsikize, angejaribu kumwonyesha you know that is not the end of life, eh? Hiyo sio mwisho sio mwisho. Kuna a lot of opportunity in this country. Kuna watu wengi sana wako pale wanatafuta mwanaume kama yeye pale. Na pia maybe kama ni pesa imeibiwa ama imechukuliwa, anaweza anza upya. Guys, na acheni niwaambie, hata kama we ni mzee, opportunities are there. Usiwahi kuja kusema ati nimefikisha 40 years useme nini. Opportunities are still there. Acheni niwaambie, Mungu akitaka kukubariki, atakubariki even in your old days. Hata kama unaenda hivi, Mungu atachukua tu atume mtu, atume malaika, ha?
Akuje akubariki na hutaamini, ha? Na acheni niwaambie kitu ingine, pesa si kila kitu. Nasemanga pesa ni mzuri sana. Usikuja ati kulia pale ati maybe mtu mwenye ule mwenye mlikuwa na yeye alipata pesa. Money is not everything. Unaweza kuwa na pesa na huna amani. So jitafutie kale ka amani within you. Within you. Ile amani yenye uko nayo, toka hapo nje, uchukua ka walk, enda ukijiangalilia, toka nje, ongea na watu, chukua move, TV, ona movie zenye unapenda, enda TikTok uangalie kule watu siku hizi wanatoa stress na TikTok. Acheni niwaambie, Kama uko in depression, try to do something that you love. Guys, acheni niwaambie, like mimi nikisikia tu mwili yani imechoka, niko na stress, niko na vitu na waza na hata maybe hata sielewi ni nini, most of the time na huwa nafungulia TV yangu, naweka kawimbo na dance, nafurahia maisha. Alafu sasa nikitoka pale niko relieved, yani kile ile kitu yani imenitoka. Guys, we have been in really really sad moment, we have been in really really tough moment, but we have come out very very strong. Acha sasa kuachwa na bibi ama kuachwa na bwana, Si hata mtu huwa anakufa. I don't know or you know that. Hata heli mtu mwenye ameku heartbreak na yuko uhai utakuwa unamuona kuliko mtu mwenye atakufa, cause unajua naye huyu akikufa hutawahi muona milele. Mtu mwenye ako hai na ako pale ni mzuri, cause ukiwa pale utajituma and Mungu atakuja, atabadilisha maisha yako, atabadilisha life yako, na ule mtu atakuwa anakuangalia na kumbe nilitupa mtu mzuri hivyo, Kumbe nilitupa mtu mwenye tungeenda bari na yeye hivyo hivyo. Sasa unaona, ungekuwa unasema hivyo, but now kama amekufa, kama it's pain, uta feel pain, but you'll never hatawahi kukuona. So guys, nilikuwa nawaambia people are really really going through a lot, na jaribu kujulia jirani yako, rafiki yako, baba yako, mama yako, what they are really going through. Si lazima upatie mtu pesa, mpatie hata even if you don't have, umpatie a word of hope. Watu wengine when we are down, we only look for a shoulder to lean on. Ukipata ile shoulder to lean on, maisha inakuwa mzuri, yani ile kitu unakuwa relieved. Eh? So this guy have really gone a lot na akafika mahali ya kuchoma nyumba. People are really really depressed. Huko nje watu ni wagonjwa, watu wako na depression, watu wako na mambo mingi. Maybe ule jamaa aliinvest kwa ule mwanamke ile time alikuwa ako na pesa, akafikiria kuwa maybe wakiinvest pamoja atafanya nini, at least watakuwa na life poa, watakuwa wanakaa vizuri, wanakula vizuri na life inaendelea. But after investing maybe na pesa kuisha zenye zilikuwa za radio, ndio huyu mwanaume anamfanya mwanamke anamfanya madharau. Guys, it's really sad. Na by the way, nimeangalia comment section hapo and I'm not happy. Hata kama tunatukana wanawake, jua wewe uko pale, wewe ni mwanaume unatukana mwanamke, unamuita shetani, just know pia wewe umezaliwa na mwanamke. Usikue tu pale unatukana wanawake, you didn't know what really happened. Maybe huyu mwanaume hata anaweza kuwa alicheat, bibi yake akakasirika na akamwacha hivyo. You never know, maybe kuna kitu yenye ili happen. Huwezi sema mwanamke ni shetani na umtukane tu hivyo, eh? Uko na mzazi, uko na familia. Usikue uko na sister na brothers, usikue unatukanana hivyo, it's not good. So kitu yenye nataka kusema, if you are there na kama uko na stress ama you are depressed, acheni niwaambie kitu yenye una go through saa hizi ni kitu dogo sana. Kuna mtu mwingine ako na shida kubwa kukuliko. Try to talk out. Try to talk out cause utaenda kupatia mtu story yako, unapata mtu mwingine ako na story nini, ako na very sad story kuliko yako. Talk out. Kitu ya pili, usikue ati like mtu amekuacha ati nini ufeel vibaya. Watu ni wengi sana, utatafuta mtu mwingine, mtajibuild na yeye na maisha itaendelea. Kama ni pesa, Mungu atakusaidia na utapata pesa zingine. That is not the end of the road. Mtu kama mimi nimejipata kama sina 1 bob ama 10 bob, nashinda tu hivyo. Sometimes unapata hata lunch unainama inakuja kama imekupita. Yeah, but guys, achani niwaambie, we go through a lot, but we always have hope for a better tomorrow. Kama una go through a lot, always have hope for a better tomorrow. So guys, pia nilikuwa nawaambia about kujulia marafiki zetu. Kama unaona mtu ako na shida, maybe ako pale ako na kitu yenye ina happen kwa life yako, unafaa unamuongelesha. So guys, chani niwapatie tu ka story kadogo. So there is this lady, mi nilikuanga na uzanga smoky na mayai mahali kunaitwa Ngara, Nairobi. Watu wenye walikuwa nanunua smoky hapo asubuhi, I hope mnanijua. It's now 6 to 7 years ago nilikuwa nauzanga mayai hapo na smoky, and siku moja, okay, kuna msichana alikuwa pale, alikuanga customer wangu, and for a period of time nikamkosa. So unajua Nairobi ni ile like hata ukikosa mtu una nini, una ile yani wewe unaachana, cause unajua kama mtu ni customer huwezi shinda ukishughulika na yeye. So after a while huyu msichana alirudi. So nikamuona pale, hata hakunisalimia, alikuja tu kama amepita akaenda kwa duka ingine ilikuwa hapo. Hey, but mi kuangalia msichana nikaona ya huyu msichana amekonda sana. Yani alikuwa hivi. Alikuwa hivi. One, alikuwa amekonda. So venye alikuja nikamuuliza, hey, kuna nini? Akaniambia yeye afeel mwili vizuri, but angekuwa ameenda hospitali but hana pesa. So mi nikamwambia si lazima ukuwe na pesa, kuna hospitali za nini za City Council, unaweza enda hizo hospitali za City Council. So akaniambia mimi nitaenda, but ukiangalia mtu mwenye anasema ataenda, yani we mwenyewe unamhurumia cause anatembea hivi, anatembea hivi, unashindwa atafika lini. Nikamwambia na bwanako, cause nilikuwa najua ako na bwana, walikuwa wanakuja kununua na yeye smoky hapo, yuko wapi? Akaniambia tu yuko around but he don't care anymore kutoka nigojeke, huwa hayuko pale. So nikamwambia okay, ni sawa, ilikuwa on Thursday. So nikamwambia ni sawa, fanya hivi, kesho sini basi nikuje nikuchukue nikupeleke twende na wewe hosi. So akaniambia ni sawa, haina shida. Because unasikia alikuwa anadai hana pesa, nikamwambia haina shida. So maybe nikafikiria maybe inaweza kuwa ni maybe ni pesa ya nini ya transport. So the following morning mimi nikakuja nikafungua kakazi kangu vizuri kama yai na tusmokie hapo, alafu nikatafuta msichana nikamwambia niangalilie kazi. Mtu mwingine tu alikuwa hapo jirani alikuwa anauza, nikamwambia niangalilie kazi, anafika mahali alafu narudi. So nikaenda nikachukua ule msichana and alikuwa tu anakaa tu hapo around hapo tu Ngara, si mbali, ni hapo tu. Nikaenda nikamchukua tukaenda na yeye hospitali ya Ngara. Venye tulifika, daktari alimuona hivi akaniuliza, yani unaleta mtu mwenye ako hivi unamleta hapa? Yani akifika hapa mlikuwa mko wapi? Cause alimuuliza umepata matibabu yeyote? Hapana. Akifika hapa mlikuwa uko wapi? Yani mimi sasa hapo nikastuka. Akaniambia sasa hapa hapana, labda muende nini hospitali ingine. So akaturefer to inaitwa aje, iko na huku ukienda nini, ukienda oh my god, hiyo hospitali inaitwa aje? Ukienda Kawangware, na ni hospitali kubwa. Nikikumbuka kabla nimalizie hii story nitawaambia. So tukatumwa huko, mimi na msichana wangu moja kwa moja. So tukaenda hapo, na venye tulienda pale, daktari wakamuona, wakatuambia you know it's really sad mmefika hapa and kitu yenye tutafanya, kwanza a take a test za tuone vyenye yuko, cause akaulizwa uko na mimba, cause kamimba alikuwa na kamimba but hata hungejua ni mimba, ni kitu yenye ilikuwa inaonekana hivi ni kama hii ngumi. Yaani msichana wenyewe amekonda ako hivi, lakini hapo kunaonekana kuna kakitu tu kanatoshana na ngumi.
So tukaambiwa twende tufanye test ya HIV na ya nini ya pregnancy. Tukaenda tukapima, akapatikana ako positive zote mbili, such that alikuwa na mimba na alikuwa na ugonjwa. Sasa ile kitu ilikuwa ni mzigo yangu sasa, yaani mzigo ikakuwa ni yangu. And guys, acheni niwaambie, I walked through with that lady. Hata kama sikuwa na kitu, nilikuwa na mashida mingi sana. I went through a lot such that I had to lie. Mm? Waipitia kitu such that yani mpaka unadanganyana juu ya mtu ndio asaidike. I walked with that lady and I thank God time yenye nilimhand over to the family, cause yani ilifika mahali okay, nilimsaidia cause maybe hata kufika nyumbani angefika. Mi mwenyewe sikuwa hata na pesa, nilifanya kuchanga, guys, na nawaambianga kama kuna kitu yenye sipendi ni kuobaoba. I had to kachangisha pesa cause mi sikuwa even in a position ya kusaidia mtu kama huyo, but I thank God kuna well wishers walikuja na wakatusaidia. So yani mzigo ilikuwa kubwa kwangu. Just remember mi nilikuwa na mtoto na mtoto wangu alikuwa mdogo sana, mtoto alikuwa mdogo sana, so singeweza kukaa na yeye and I had to hand over to the family, but ile time nilimpelekea familia yake, they were so happy. Yani waliona mtoto wao mpaka pia wao wakalia na wakaniambia, "Sisi asante sana na asante sana kwa kutuletea mtoto wetu na we'll take good care of her." So guys, huu msichana hata kupata pesa ya kurudi kwao hangepata. Mm? Ile motive ya kurudi kwao hangepata. But guys, kitu yenye ni sad, I don't know all that girl mpaka waleo huwa anaishi ama yuko aje, cause me nilitravel nikaenda Gulf, na venye nilitravel nilitupa contact za watu, so sikuwa tena nini kwao kulikuwa Meru, na hata siwezi kumbuka barabara cause hata yeye mwenyewe hiyo time tulienda kwao hakuwa anakumbuka. Yani mwaienda na mtu munapita kwao, munarudi tena mnapita, munaenda tena mnapita, yeye mwenyewe anatuambia, "Tukaeni chini nijaribu kama nitakumbuka." That's how bad it was. Ha? Yani mtu ni mgonjwa mpaka hakumbuki kwao. It was such bad. Yeah, so guys, acheni niwaambie, try na hiyo, it's not the first time. Always try to step in. Ukiona mtu ako na shida, try to help. Yeah, cause sometimes naendanga ku go through a lot, naambia Mungu, tafadhali kumbuka tu kawema kamoja niwaifanya. Mm. Do something, yani hata uwe kama uko na shida unaambia Mungu, kumbuka tu kale kawema tu kamoja niwaifanya kwa life ya mtu. So guys, depression is something very very bad, na acheni tusaidiane. Let's look for our people who are going through a lot. And guys, I feel most of the time I had nitakuwa naongea mambo ya depression. Tafadhalini, tafadhalini, hata kama tuna nini udaku, we will be talking about depression and what people are really really going through in this Kenya, hii Kenya yetu hii. So guys, nawapenda sana. Share my videos, like and comment, na nawapenda sana. Bye bye, much love.